Our call is not against Jesus' call.
Wito wetu sio kinyume na wito wa Yesu.
The same how Jesus Christ was called is how he called us.
Namna ile ile ambayo Yesu aliitwa ndivyo hivyo hivyo sisi ametuita.
Aliturithisha kazi yake, hajatupa kazi nyingine.
Inherited us his work.
Hata wachawi wenyewe wanaologa hawawapagi watoto wao kazi nyingine, wanawarithisha kazi zao.
Even the witches who bewitch others, they don't assign their children other works. They inherit them their assignments.
Yesu aliturithisha kazi yake, akasema mambo haya niliyoyafanya mimi na mengine makubwa zaidi ya haya mtayafanya.
Jesus inherited to us his work. He said, the things that I've done, and more than this, more than this, you shall do.
The evidence of your call
Ushahidi wa wito wako
is alignment of Jesus' call. If your call is against Jesus' call, you are doing your own mission.
na wito wa Yesu. Kama wito wako ni kinyume na wito wa Yesu, unafanya kazi yako mwenyewe binafsi.
Jesus paid all. Wewe huwezi kunyanyuka sasa hivi unafanya kinyume na aliyoyafanya Yesu.
You can't raise now against what Jesus did.
Unaongea kinyume na alivyoongea Yesu.
You speak against what Jesus said.
Mungu moja ya kitu alinionya akaniambia,
One of the things God warned me is, in your nation,
kwenye taifa lako wameinuka pia wahubiri ambao wanahubiri mawazo yao, sio neno langu.
they have raised also preachers who preach their own thoughts and not my word.
Akanionya akaniambia, usihubiri mawazo yako,
So God warned me, say, don't preach your own thoughts.
hubiri neno langu.
Preach my word.
Sio kitu cha ajabu sasa hivi kusikia watu wanakufundisha kutokupenda watu.
It's not strange now people are teaching you not to love people.
Sio kitu cha kawaida, sio kitu cha ajabu kusikia watu wanakuambia, wanakufundisha kutokuwajali watu.
It's not strange. It's not
Hiyo sio injili ya Yesu.
strange today. People are teaching you not to care for other people.
Injili ya Yesu inatufundisha kupenda watu.
The gospel of Jesus teaches us to love people.
Yaani katika kiwango anasema hivi, mwenye kanzu mbili atoe hata na hiyo moja alionayo.
To the dimension they say, the one with two shirts, let give even the one he has to another person.
Katika kiwango anasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako.
To the point he's saying, love your neighbor just as yourself.
Watu wengi hapa wamechanganyikiwa kwa sababu ya kusikiliza motivational speaker walio madhabahuni.
Many people are confused here because of listening for motivational speakers of the altars.
Hawajui kutofautisha neno la Mungu na mawazo ya watu, sera za watu.
They don't know to differentiate between the of God and human agendas.
And a gospel
Injili yoyote ambayo ni kinyume cha upendo
that's against love it's a deceptive gospel.
ni injili iliyopotoka.
Is your priest a priest or motivational speaker?
Kuhani wako ni kuhani au ni hamasishaji?
The scripture we read
Maandiko ambayo tumeyasoma
it's a mark of all call.
ni alama ya mito yote,
It's an alignment of all call.
ni muunganiko wa huduma wa kuitwa kote.
Ukisema Yesu amekuita, huje kufanya mambo yako, unakuja kufanya alichofanya Yesu.
If you say God, Jesus has called you and you do your own things, you come to do what Jesus did, not your personal things.
So yeyote aliyeitwa na Mungu hapa
So whoever is called by God amongst us
lazima ielewe hii Luka sura hii ya 4 vizuri.
must understand the book of Luke chapter 4 very well.
Ajue ya kwamba hapo ndio kuna desa la kila aliyeitwa.
Know that there is a reference whoever is called.
Ukiwa ni nabii, ukiwa ni mchungaji, ukiwa ni askofu, we go back to that scripture and we realize all of our call is abiding in Jesus' call.
If a prophet, if a pastor, if a bishop, tunarudi kwenye andiko hili na tunagundua kwamba miito yetu yote ina iko pamoja na wito wa Yesu.
You don't come with your call. Oh.
Huje hapo na wito wako.
Sasa mimi Mungu ameniita kivyangu vyangu.
God called me in my own style.
Hatuoni wito wa Yesu ndani ya wito wako.
We don't see the call of Jesus inside of your call.
You are a deceiver.
Wewe ni mwongo, ni mdhaifu, ni batili.
You are fake.